Waligani mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, karibu katika kipindi maridhawa kabisa, kipindi cha mwanamke wa leo. Yaani leo tumekuja shamba kabisa, tumekuja kumtembelea mwanamama ambaye anahusika na masuala ya mifugo. Atajitambulisha ni mifugo aina gani. Yaani tumekuja ni maeneo fulani hivi mazuri, maeneo tulivu, green, pametapakaa green, yani kijani kibichi kabisa. Ni katika kuhakikisha kwamba tunakuletea vitu vizuri we mtazamaji wa IBN TV Africa kupitia kipindi hiki cha mwanamke wa leo. Mwongozaji wa kipindi hiki ni mimi Salome Ezekiel. Shukrani zangu za pekee kabisa ziende kwa Isaac Piana kwa sababu ndo anasababisha tunaonekana vizuri mbele ya runinga yako. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha mwanamke wa leo kwa mafunzo na elimu zaidi. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokutambulisha hapo awali, leo tuko maeneo ambayo ni mbali na mkoa wa Dar es Salaam, mbali kidogo, tumetoka nje ya mji, tuko mkoa wa Pwani, tuko maeneo ya Mlandizi, na nimekutambulisha kwamba tumekuja kutembelea au tumekuja kumtembelea mwanamama ambaye anafanya ujasiriamali wa ufugaji. Anafuga nini? Anafanya kazi gani? Huyu hapa atajitambulisha yeye mwenyewe. Karibu sana kwenye kipindi cha mwanamke wa leo.
Asante sana.
Kwa faida mtazamaji angefahamu wewe ni nani na unafanya kitu gani,
Naitwa Halima Mandari, ni mama wa watoto wawili. Nafuga kwa sasa. Nilikuwa nafanya kazi Airtel, lakini kwa sasa nimeingia katika kufuga.
na ufugaji unaofanya ni ufugaji wa aina gani?
Nafuga bata mzinga, lakini nina kuku kidogo, lakini kwa sasa hivi nina bata mzinga, ndio naweza nikasema ndio biashara ninayofanya.
Kwa hiyo umejikita hasa kwenye masuala ya bata mzinga pekee.
Ndio. Muda unavyoenda ndio jinsi nitakavyoendelea kujipanua, yani nitachanua biashara yangu na kufanya mambo mengine, lakini kwa sasa hivi nafanya ufugaji hasa bata mzinga.
Tumeongea bata mzinga. Kuna watu wengine yani kwa kurupusha tu kaambia bata mzinga hajui bata mzinga ni nini. Sasa kwa faida yake huyu bata mzinga ni kitu gani hasa?
Bata mzinga ni kama kuku kabisa. Tofauti ya bata mzinga na kuku ni kwamba bata mzinga yeye kwanza akitaga mayai yake analalia ndani ya siku 28. Tofauti na kuku ni siku 21. Lakini pia mara nyingi, okay, kwa upande wetu sisi sasa, bata mzinga sisi tunapenda kuwapa walalie wenyewe. Japo ndio nimesema kama kuku, kwa maana ya kwamba unaweza ukampa mayai yake yale akatotoa au ukapeleka kwenye incubators machines. Lakini sisi tunapenda sana kutotolesha kwa kutumia bata mzinga wenyewe, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukipeleka kwenye mashine, unakuta umepeleka mayai mfano 294, unakuja unapata vifaranga 15. Lakini ukimpa bata mzinga kama bata mzinga alalie yeye mwenyewe labda mayai 15, mayai 18, unaweza ukapata mayai 12, mayai 13. Kwa hiyo unaona kwamba utotoaji kwa kutumia bata mzinga mwenyewe ni mzuri zaidi kuliko mashine.
Lakini kuku unaona kidogo ukipeleka kwenye incubators mashine wana utotoleshaji wake unakuwa ni mkubwa.
Yes.
Wewe unahisi ni kwa nini hasa bata mzinga, mayai bata mzinga ukiwatotolesha kwenye incubator inakuwa hayatoki, vifaranga haviwi vingi, ni kwa nini hasa mengi
Nahisi kwamba kuna wanasemaga kwamba ukitotolesha mayai kwenye mashine kuna humidity ambayo inatakiwa iwe controlled. Sasa nahisi kwamba wanaototolesha kwa kutumia mashine hawajafahamu vizuri jinsi ya kuyahandle haya mayai ya bata mzinga. Ndio maana sasa inakuwa ngumu kutotoa mayai yote ambayo unakuta umempelekea yule ambaye anatotolesha, tofauti na kuku.
Okay, bata mzinga ni jamii ya ndege, na tunavyojua ndege anaanza na kutotoa mayai, kutaga yai, anatotolesha watoto hivyo. Ni muda gani sasa katika utotoleshaji wa mayai mpaka kukua na kuweza kuuzwa na kupikwa au kuliwa, anachukua muda gani?
Kama ambavyo nimekuambia kwamba bata mzinga ni kama kuku kabisa. Tofauti yake ni kwamba huyu anatotoa ndani ya siku 21, bata mzinga ndani ya siku 28. Lakini pia kuanzia kuku hadi kifaranga ile, ameanzia kifaranga hadi miezi 6, 5 6 anakuwa anaanza kutaga. Kwa kama anaanza kutaga, obviously huyu anaweza akaliwa. Yaani sio tete tena, anaweza akaliwa, ni bata mzuri wa kula. And akiwa na mwaka, miezi 12, miezi 10, linakuwa ni jogoo ambalo ni kubwa kwa madume. Kwa hiyo lile unaweza, yani linakuwa lina kilo nyingi, hata ukiuza ile hela ambayo unauza inakuwa inaendana na nanilia na uzito na kila kitu.
Anaweza kafikisha mpaka kilo ngapi?
Kilo 10, 12, Hadi 15. Sisi wa kwetu ambao tulishai kupima wa kwetu alikuwa na kilo 12.
Okay. Kumbe ni wakubwa.
Ni miezi 10, 12 mwaka.
Mwaka mmoja. Nimeangalia bata mzinga lakini nimeshindwa kutofautisha huyu ni bata mzinga jogoo kama unavyosema na huyu ni mtetea. Unatofautishaje kujua huyu ni bata mzinga wa kike na huyu ni bata mzinga wa kiume?
Ya bata mzinga dume yenyewe kwanza umbo lake ni kubwa, alafu kuna jinsi wanapiga ile kurrrr, wananyanyua mabawa nyuma, kwa hiyo obviously utajua ni dume. Lakini bata mzinga jike ni kadogo dogo, na hii ndio ida yake hapa sio kubwa sana kama ilivyo ya dume. Hiyo ni tofauti ambayo unaweza ukatofautisha kati ya dume na jike. Na ikiwa kitoto pia hivyo hivyo umbile linakuwa ni dogo kulinganisha na kidume, kibata mzinga kidume. Kwa hivyo, kwa sababu wateja wangu wengi ni wa vifaranga, kwa hiyo mara nyingi naweza kuwatofautishia hivyo, kama kaumbile kadogo, wamezaliwa wote wa mwezi mmoja, wenye viumbile vyote vidogo, wale watakuwa ni majike, na vile kidogo ambavyo vitakuwa vya mwezi mmoja lakini maumbile yao ni makubwa, inakuwa ni dume. Na wengine unakuta vinaanza kujipanua mabawa vikiwa vidogo, kwa hiyo moja kwa moja najua hiyo ni dume.
Dada Lema, tuangalie kwenye upande wa gharama za ufugaji. Gharama za ufugaji wa bata mzinga uko vipi?
Gharama za ufugaji kuanzia kifaranga hadi mkubwa. Nahisi nitatoa kama general gharama. Kwa mfano unakuta kwa sisi tunaleta chakula kila baada ya wiki 3 mwezi. Kwa hiyo tunachofanya, ila vifaranga inategemea vimetotolewa vingi kiasi gani. Kwa hiyo kama ni vingi unakuta kila baada ya wiki 2 naagiza mfuko 60,000. Lakini gharama ya chakula, sinunui chakula kile cha moja kwa moja ambacho kimetengenezwa ili kupunguza gharama. Kwa hiyo ninachofanya nanunua chakula mapumba, alafu nachanganya mimi mwenyewe vile ambavyo mchanganyiko unaotakiwa. Lakini pia tulikuwa tuna kawaida ya kulima mboga mboga, ambazo hizo mboga mboga zilikuwa zina cut off cost kabisa. Kwa maana kwamba kama nilikuwa niwape ndoo 6, basi unakuta nawapa ndoo 3. Ndoo 3 ile inabakia yote natoa kwa ajili ya mboga. Ila naona hali ya hewa imekuwa sio nzuri, basi mboga mboga yani hazijastawi vile tulivyotaka, lakini pia tumeanza tena kuwalimia mboga mboga ili kwa ajili yao. Kwa hiyo tunalimaga mboga mboga kwa ajili tu ya bata mzinga. Gharama zao kwa kweli ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu kama kwa mwezi kwa hawa ambao wapo hapa wanatumia sio chini ya 500,000. Maana nikiweka na usafiri na kila kitu 500,000, 550,000 ndani ya wiki 3. Maana hata hiyo mwezi wenyewe haiishi. Ndani ya wiki 3 wanatumia 500,000.
Kwa hiyo gharama kubwa zinategemeana na wingi wa hawa bata mzinga, yani idadi ya bata mzinga walio.
Yes, na ukubwa wao, kwa sababu wakiwa wakubwa ndio jinsi wanavyokula sana. Wakiwa wachache, yani wakiwa wadogo ulaji wao sio kama ambavyo wanakula wakubwa.
Okay. Kabla sijaja hapa nilifanya utafiti kidogo wa bata mzinga, nikasema nisije nikawa naenda alafu bata mzinga yenyewe simjui. Naona gharama yake katika watu wamekuwa wakilalamika kwamba bata mzinga wamekuwa wakiuza bei ya ghali. Unahisi ni kwa nini hasa, na ni kweli kwamba wanauzwa bei ya ghali?
Yes, bata mzinga wanauzwa bei ya ghali kwa sababu kama ambavyo nimekuambia gharama ni kubwa ya kumtunza yule bata. Kuanzia utotoni unaweza ukaangalia ndani kila wiki 2 nanunua 60,000 natoa chakula. Hiyo ni kifaranga. Wakubwa kila baada ya wiki 2-3 natoa 500,000. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ni gharama. Kwa hiyo moja kwa moja hata mimi lazima niweze hizo gharama kuzikompensate katika bei ya mwisho ambayo nitamuuzia mteja. Japo kwa mimi hapa siuzi sana bei kubwa. Tunauza bei zetu ni ndogo sana. Kifaranga cha wiki unapata kwa 15,000, na kati bata mkubwa wa miezi 12 90,000 laki tunakuuzia. Ya, tofauti na wengine wanauza laki na 20, laki na nusu. Sisi kidogo tunaangalia hiyo. Na kwa watu walioko mjini Dar es Salaam, tunawapelekea mpaka Dar es Salaam kwa usafiri wetu wenyewe, kwa gharama zetu wenyewe. Alafu kuanzia pale inaenda kwa mtu ambaye anahitaji kwa gharama yake yeye. Kwa hiyo bado tunaweza tukasema yani hata hiyo 90,000 kwenda laki sio hiyo, bado ni tuko chini zaidi. Au kwa hiyo 15,000 tunayouza piga na nauli unakuta hata hatufiki huko kwenye 15,000.
Umesema kwamba gharama za ufugaji bata mzinga ni uko juu kidogo. Sasa faida, je, mnapata faida kutokana na ufugaji huu?
Unapata faida. Unajua kitu ukifanya kwa uchache ni ngumu kuona faida. Lakini ukifanya katika large scale, kwa ukubwa, kuna faida.
Ona ambavyo sisi hapa tulikuwa tuna bata karibia 500 600, lakini sasa hivi wamepungua wote, yani tumeuza sana, wameisha. Kwa hiyo wamekuwa wachache, kitu ambacho tunataka tena waanze kukua mpaka ikifika muda fulani miezi 6 7 inayokuja niwe tena wamesharudi ile ile. Kwa hiyo ile inakuwa inapunguza, kwa sababu chakula nikinunua kwa wingi nanunua 500,000 600,000 hiyo, lakini wanaweza wakala bata 200. Sawa. Lakini ingekuwa ni wachache, lakini labda kama tuseme labda 50 peke yake, matumizi ya chakula bado yangekuwa ni makubwa, lakini na wasavu bata ambao ni wachache, kitu ambacho ningeumia sana. Kwa hiyo ndio ni gharama, lakini napata jinsi ninavyoenda kuuza kuna kitu ambacho napata hapo.
Kwa upande wa ufugaji, hasa ufugaji huu wa kwenye ndege, tunaongelea kuku, bata na vitu kama hivyo. Vipi nani kuku unaona wamekuwa wakikumbwa na magonjwa kama unakuta ndui wanakuwa wanakufa, sijui homa ya matumbo, kuku wale wanakuwa wanapata wanarisha damu. Sasa vipi kwa upande hao wa bata mzinga kwenye swala zima la magonjwa inakuwaje?
Ya, bata mzinga kama ambavyo nimekuambia ni kama kuku. Ila tunachofanya sisi tunakuwaga tunanunuaga dawa zetu za muda mrefu, yani tunakuwa na dawa kabisa stock, tunamwachia kaka anatusaidia. Sasa ugonjwa wao mkubwa ni mafua na ndui hiyo. Ndui inasumbua sana bata mzinga. Kwa hiyo tunachofanya, kuna chanjo ambazo tunatoa kwa bata wetu ambao ni wiki ya kwanza wanapata, wiki ya pili, ikifika wiki ya 6 kunakuwa kuna chanjo ya ndui ili kuzuia hiyo ndui. Japo bado imekuwa ni changamoto, tunawapiga, lakini bado unakuta kuna baadhi unakuta wanakuwa wanapata chanjo, wanapata ndui huo ugonjwa. Tunachofanya ni kwamba tunakuwa tuna dawa, na pale tunapojua kwamba tayari tumepata, amepata, yani kuna mgonjwa, yani bata kuna ambao wanaumwa, tunawatibu. Kuna dawa ambayo tunanunuaga dukani zipo kwa ajili ya ndui. Japo ndui ndo ugonjwa mkubwa, na mafua na kuharisha, hivyo ndo vikubwa. Lakini vingine hivyo pia bado, yani sana tunaweza kusema ni ndui, kwa sababu hivi vingine ni kutokana unajua na usafi. Kama uko msafi nini na nini, huwezi kuharisha, hawezi kupata mafua. Mafua, vumbi likizidi, yani yale maranda umeweka mengi yataleta mafua. Kama kuna uchafu wa kila kinyesi ukifanya nini lazima wataharisha. Kwa hiyo saa nyingine ukicontrol hivyo vitu kidogo unaweza ukavicontrol. Lakini ndui ni ile chanjo. Kama utakuwa hujaichanja basi lazima wanapoelekea watapata ndui.
Na uandaji wa mabanda haya ya kutengeneza bata mzinga, sababu kuna wengine huwa kama ni kuku huwa hawatoi mabandani, wanafuga kwenye ule wanasema ufugaji wa kisasa, kuku anakaa mule mule ndani. Lakini naona hapa kwako wewe umepa organize kwamba kuna eneo kabisa la kuachia huru wanakuwa wanacheza. Sasa ni kwa nini umeamua kufanya hivyo? Ni nini hasa sababu ya kuandaa mabanda yako kwa mfumo huu?
Mimi nilipenda wawe katika free range, wenyewe unasema wanajitafutia chakula. Japo tunawapa chakula kama ambavyo nimekuambia tunaingia gharama hizo za kuwalisha, lakini tunaona kwamba wakizunguka wenyewe wakijitafutia, wakipanda kwenye miti, wakiwa bize, yani inakuwa inapendeza zaidi kuliko kuwafungia ndani. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwe tunawaachia zaidi kuliko kuwafungia ndani.
Bata mzinga aliofungiwa ndani na huyu anayeachiwa, umeona kuna utofauti au ni yeye? Nataka kujua ni nini hasa kilichokusababisha ukaamua uwaachie tu huru, watengenezee eneo ambalo watakuwa wanajilia chakula wenyewe, kama hivyo miti umewawekea na miti. Yaani nataka kujua utofauti hapo.
Tofauti ya wao, na nitasema sasa kwa upande wangu mimi ambaye ninawaachia wako kwenye free range. Unajua wakiona hivi nani, wakiwa hivi na miti miti nini, kwanza wanakuwa wako sehemu ambayo wanaweza kupata kivuli, lakini saa nyingine unajua kuku wana ile mtindo wa kupanda juu ya nani, kama hivyo hapo unapanda na pale chini kuna kakibanda, unakuta wanapanda, ile inawafanya wawe bize na sehemu, lakini walioko ndani unajua wanakuwa tu sehemu moja, yani wanakuwa wakiwa nadhani. Kwa hiyo nikaona hii ni nzuri zaidi kwa sababu watakuwa free.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, na huyu ndio Madamu Halima, mfugaji wa bata mzinga. Anafuga ndio kuku, lakini yeye amejikita zaidi kwenye ufugaji wa bata mzinga, na kama ulivyomsikia inaonekana ni mtaalamu kabisa wa ufugaji huu wa bata mzinga. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo ili tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na ufugaji huu wa bata mzinga.
Hapo awali tulipoanza kipindi kwamba ulisema kwamba umewahi kuajiriwa lakini sasa hivi umeamua kujiajiri mwenyewe. Nini sababu hipi hasa ilikusababisha ukaamua kujiajiri peke yako na kuwa mjasiriamali wa masuala mazima ya ufugaji?
Nilikuwa nimeajiriwa na nimeajiriwa kwa miaka karibia 7. Lakini nikaona kwa nini wote tunaajiriwa? Yaani unajua watu wengi tumeajiriwa, eh? Kwa nini nisiwe na kitu ambacho naweza nikafanya na mimi labda nikapata watu wa kunisaidia? Kwa nini yani mimi niajiriwe tu? Nikaona kwamba nitoke huku nije kwenye kujiajiri au kuwa na chochote ambacho naweza nikasimamia. Badala ya kuamka asubuhi kwenda kule, basi niwe ninapata ripoti au ninajua kitu gani, lakini ni cha kwangu au cha kwetu mimi na familia yangu.
Okay. Yaani nilichokuwa nataka kujua ni motisha ipi hasa yani ulipatwa na motisha gani? Nataka kujua motisha iliyokupata ukaamua kujiajiri, yaani ukaamua kuwa mjasiriamali.
Mimi niliamini tu yani kwenye ujasiriamali ni kuzuri zaidi kuliko kwenye kuajiriwa, kwa sababu miaka 7 hiyo ukiniambia nina nini, nitakwambia sina chochote. Lakini toka pale 2014 mpaka leo kidogo nina vitu ambavyo nimefanya. Kwa hiyo nikaamini kwamba huku kuna kwenye ujasiriamali ni kuzuri zaidi kushinda kuajiriwa. Sijui kama nitakuwa nimekujibu.
Yeah, uko sahihi kulingana na mtazamo wako na pia muonekano kwamba umeona tofauti ulivyoajiriwa, uliona kwamba hujafanya kitu na sasa hivi toka umeanza kujiajiri
Tayari kuna vitu ambavyo tayari nimeshafanya miaka 7, sina hata chochote nilichofanya, lakini sasa hivi na vitu vyangu na yani na duka zangu kutokana na huku huku kwenye bata mzinga. Kwa hiyo heri kuwa huku kuliko kuwa nimeajiriwa.
kulingana na mtizamo wako. Okay. Ni malengo gani hasa uliojiwekea kabla na baada ya kuanzisha hii na niseme ujasiriamali huu wa bata mzinga?
Malengo ambayo nilijiwekea hasa ni kwanza kabisa nataka niwe supplier mkubwa Tanzania wa bata mzinga. Nikifika hapo then yani mimi ndo niwe nakuwa na visenta vyangu Mtwara, Mwanza, maana kuna niko kwenye magrupu kama ambavyo nilikwambia, Nikwambia kwamba niko kwenye magrupu kama 24. Kuna watu ambao wananipigia simu wanataka niwe nawapelekea, lakini sehemu nyingine unakuta ni mbali kupeleka mzigo. Yani vinaweza vikafa njiani. Lakini nikiwa na center kule tayari watu wanaweza kwenda kuchukua mzigo wa Halima pale bata mzinga, nikiwa na center zangu, kwa hiyo inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo nilipenda iwe hivyo ili niweze kusupply watu wengi, yani niwe mfugaji wa bata mzinga Tanzania.
Ulipenda au unatarajia kufanya hivi?
Napenda iwe hivyo.
Kwa hiyo ni matarajio yako ya baadaye.
Niko hapo tayari na ninataka iendelee kuwa hivyo. Yaani nataka sasa yawe kwa ukubwa. Sasa hivi nimeanza, lakini sasa 200, 250 sio bata. Wakifika huko 2000, 3000, yes, nitakuwa nimefikia yani malengo almost.
Na unahisi ni nini hasa unatakiwa utie juhudi kuhakikisha kwamba unafikia huko unapotaka kufikia?
Kufika ninapotaka kufika inaweza isiwe rahisi sana kwa sababu wateja ambao ni wengi wa kwetu ni wateja wa vifaranga. Kwa hiyo jinsi ninavyojitahidi kwenda unakuta wateja na wenyewe wa vifaranga wanakuwa wako wengi. Kwa hiyo inabidi sasa ni wasatisfy kwanza wateja wa vifaranga, then yani ni nahisi kama miaka miwili, miaka 3 nitakuwa nimefika huko. So, ili niweze kumiti hicho ninachokitaka. Nifikie hayo malengo ya kuwa na bata 3000. Lazima ni hawa huku mwanzo hawa wanaohitaji vifaranga, yani kuwe na kiportion kwa ajili ya kusatisfy hawa wateja wanaohitaji vifaranga na hawa kwa ajili ya kujiendeleza wenyewe. Kwa ndani ya huo umri wa amini, ndani ya huo muda naweza nikawa nimefikia malengo.
Hayo uliojiwekea. Ni vizuri, ni ndoto ambazo ni ndoto nzuri, kwa sababu ndo kama hivyo kujibidisha, natumaini ndio itakusaidia zaidi. Ndo kama hivyo sema utakuwa viposhi ni kwamba hii ni kwa ajili ya vifaranga, kwa satisfy watu wanahitaji vifaranga, na hii kwa ajili ya kufungua ma branches au kukuza mtaji ukawa mkubwa zaidi. Kila kitu mtu anafanya kwa ajili ya kupata faida, na faida tumeshasema kwamba ndio umeweza kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe you feel okay kwa kile ulichoweza kukifanya. Sasa tunahitaji kujua ndio ulisema una familia, ndio support unayopata kutoka kwa mume wako iko vipi?
Bata wanajitosheleza wenyewe, lakini saa nyingine unakuta kama ambavyo nimekuambia chakula kinaweza kisitosheleze kwa ule muda ambao nimejiwekea, labda wiki 2-3 chakula kimekata kabla ya umri ule muda ambao nimesema. Kwa hiyo inabidi nipate support kutoka kwa mister. Ninachofanya ni kwamba tunamwambia naomba backup yako, ananisaidia na top up huku naweza kuendelea na maisha, kwa sababu gharama ya chakula kwa kweli wanajiendesha, lakini sasa saa nyingine sija Sijaweza vizuri kumanage upande wa yani kuweka kwamba hichi ni kwa ajili ya chakula cha bata. Sijaweza bado kumanage kwa sababu ya leo unakuta imemaliza wiki 3, mwezi unaokuja unakuta labda imeishia wiki 2. Kwa hiyo ni changamoto hapo kujua kwamba wanakula kiasi gani. Yaani kwamba nikileta magunia 15 yatafikia ule muda ambao nataka. Kwa hiyo hapo ni changamoto. Kwa hiyo saa nyingine inabidi niingie kwenye mfuko wa Mister aweze kunisaidia.
Nani, huoni kama kuna umuhimu wewe kujua kwamba bata mzinga kiasi fulani wanaikula kiasi fulani, ili wewe uweze kumanage hata pia kwenye swala zima la uendeshaji wa biashara, kwa sababu biashara unajua lazima iwe inaenda kwa mahesabu. Wewe hujaplani kuweka hiyo range kwamba bata mzinga kiasi fulani watakula mifuko kadhaa, kwa hiyo unakuwa na budget?
Sasa inategemea sasa, ndio maana nikasema kwamba sijaplani kwa sababu gani. Unakuta saa nyingine unakuta vifaranga vimekuja kwa wingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo vikija kuondoka pale kwenda kwenye stage nyingine ukubwa ukubwa, unakuta kwamba hii stock ambayo ya wakubwa unakuta iko nyingi tofauti na ile ambayo nilikuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo inabidi sasa niingie mfukoni zaidi kuweza kuwalisha hao ambao wamekuja katika muda ambao sikuwa nao kwenye time frame yangu.
Ni kulingana na kwamba unawatotolesha, wanajitotolesha wenyewe.
Wanajitotolesha wenyewe.
Okay, sasa hapo nimeanza kukuelewa. Inakuwa ni ngumu kweli kwa sababu
Maana saa nyingine kama ambavyo nimekuambia, so saa zote unatotoa yote mayai, lakini saa nyingine unaweza ukakuta umeweka mayai 15, wamepata mayai 13, alafu labda kuna mabata kama 10 wametotoa hapo. Kwa hiyo tunaongelea hapo vifaranga 130 vipo. Kwa hivyo vifaranga 130 baada ya miezi 3 lazima waungane na hao wale chakula cha kawaida. Haikuwa kwenye plani yangu kwamba watakula, kwa sababu nilikuwa najua labda katika range ya kutotoleshwa labda wange 10. Sasa wameenda zaidi, wamekuwa 130, wamezidi extra imekuwa hapo. Kwa hiyo inabidi lazima niingie mfukoni kuweza kuwalisha wale 30 waliozidi pale ambao hawakuwa kwenye mahesabu kabla.
Mashallah, mume wako, unajua hamna kitu kizuri kama kupata support kwa mtu, kwa mwenza wako. Ni kitu ambacho ni kizuri. Na hilo ndio maana nimekuuliza swali hili kama mtazamaji anatizama kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo na mwanamke anafanya, ni vyema wakasaidiana. Support ni nzuri kwa sababu mwisho wa siku utakachokipata kinasaidia familia nzima. Okay. Toka umeanza huu ufugaji wa bata mzinga, ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikumbana nazo?
Kwa kweli changamoto kubwa kabisa ni masoko. Soko la bata mzinga mkubwa wa nyama kidogo, hii nahisi ni kwa sababu labda watu wengi hawajajua bata mzinga, alafu wengi wao pia kuafford gharama ya bata mzinga kama kuku ni mdogo. Mtu wa kawaida kumwambia anunue kitu cha 90,000 akale, anaona kama mbuzi au nini. Kwa hiyo changamoto ni hiyo ya soko upande wa bata mzinga ambao ni wakubwa. Kwa vifaranga haina shida. Changamoto iko kwenye upande wa bata mzinga wakubwa. Yaani bado nashindwa kuelewa ni jinsi gani tutaipeleka sokoni iwe katika bei ambayo ni affordable kwa kila mtu. Yaani mtu wa kawaida hata na yeye aweze kuiafford. Yaani naangalia ni jinsi gani, natamani kama siku moja yani iweze kujulikana na iweze kulika na watu wote. Kwa hiyo bado ni changamoto na bado sijapata ufumbuzi.
Ni vipi changamoto hizo nyingine vipi ambazo umeweza yaani ulikuwa umefanya nini mpaka umeweza kukabiliana nazo? Sababu ni muda sasa toka umeanza 2014 mpaka sasa hivi.
Miaka 3.
Yeah, ni muda mwingi. Vipi umeweza kukabiliana nao mpaka sasa hivi unaendelea kufuga hawa?
Yaani kama ambavyo nimekuambia kwamba hii ni kitu ambacho nakitaka. Nataka kufuga na nataka niwe mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo jinsi ninavyokumbana na hizi changamoto, hata pale ambapo kunakuwa kuna magumu, naomba support ili niweze kuvuka kwenda nikiamini kwamba lazima kuna siku nitatoka.
Okay. Kipindi ni Mwanamke wa Leo na tunachagua mwanamke kwa nia ya kumfundisha mtazamaji anayotizama kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo kupitia IBN TV Africa. Unamshauri nini mwanamke ambaye anakutizama sasa hivi kupitia kipindi hiki, tukiangalia kwa upana zaidi mambo ya ujasiriamali? Wewe unamshauri jambo gani? Yule ambaye anafanya biashara au anafanya ujasiriamali na yule ambaye amekaa nyumbani hana kazi ya aina yoyote. Tuanze na yule anayefanya ujasiriamali.
Kufanya kwa mtu ambaye anafanya ujasiriamali, labda nimwambie aendelee kufanya ujasiriamali kwa sababu juhudi zake, nguvu zake ndizo zinazoweza kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, na ukitegemea sana vya kupewa saa nyingine yani inakuwa ngumu. Saa nyingine naye atakuwa hana, lakini mkiwa wawili wote mnasaidizana. Kwa wale ambao wako kwenye mahusiano, Inakuwa ni rahisi. Sasa kwa huyu ambaye hana kabisa na hajui aanzie wapi, anaweza akaanza vifaranga vya bata mzinga, vya kuku, chochote, yani afanye chochote inawezekana. Yani kufuga ni rahisi kabisa. Mfano kama hii ambayo nakwambia hii ya kwetu tunaachia saa nyingine free range. Kama chakula kimeisha, si unaweza ukajitafutia huku. Siku ikaenda ikafika jioni, maji yapo, wakanywa wakalala, kwa kuwa wanajitafutia wenyewe. Lakini kwa yule ambaye analisha chakula, yani ananunua, anawapa ndani, yani hawatoki nje, kidogo inakuwa nzito. Lakini kwa mtu ambaye anafugia nje, anaweza kufuga kwa vyovyote vile. Kwa hiyo yani watoke huko waliko, wafanye chochote, aanze na wawili. Sisi tulianza na 7 hapa. Leo ndo tumefika huku tulipo. Kwa hiyo yani hakuna kitu kidogo. Kila kidogo kinakupeleka katika kikubwa.
Kikubwa ni malengo. Okay, asante sana kwa kutualika kwenye shamba lako hili. Natumaini wapenzi watazamaji watakuwa wamejifunza kitu kutoka kwako. Sasa utupe fursa na sisi tukaongea na ule msimamizi, kwa sababu ufanyi mwenyewe, kuna mtu anakusaidia.
Kuna mtu ananisaidia lazima. Anaitwa Masudi.
Okay, tupate fursa naye tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake kwa manufaa ya mtazamaji.
Hakuna shida, karibuni.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza namna ya ufugaji huu wa bata mzinga kutoka kwa dada Halima. Ameweza kukufunza namna ya uandaji wa banda, amesema kwamba kuna hii kufuga wale wa kuweka ndani kabisa, lakini amekuambia kwamba ni vizuri zaidi ukawapa space, yani wakawa na nafasi ya kuweza kujiachia na pia kuweza kujitafutia chakula chao wenyewe, kwa sababu wanakuwa na uhuru. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia nalo ni zuri, tumepata kujifunza jambo ambalo ni geni na ni zuri kwa ajili ya ufugaji. Na pia amekuambia usikate tamaa, unaweza, kwa sababu yeye ameanza na bata mzinga 7 tu, lakini sasa hivi mpaka amefika bata mzinga 600. Japokuwa sasa hivi wamepungua kwa sababu ameweza kuwauza, lakini ni jambo ambalo ni zuri na linalofaa. Na pia ametoa ushauri kwa wale ambao hawajafanya kitu chochote, wanawake ambao wamekaa tu majumbani, ni vyema mkaamka mkafanya vitu, viko ni vingi vya kufanya. Amekwambia kwa ufugaji sio kitu ni kigumu sana, unaweza ukaamua ukaanza ufugaji na ukafika mbali, ni juhudi zako tu wewe mwenyewe kuamua kuweza kufanya hivyo. Tunaendelea na kipindi hiki cha mwanamke wa leo, tunaelekea ukingoni, japokuwa tumeona kwamba tusiongee na dada Halima tu peke yake, tunaweza tukaongea na msaidizi kuweza kujua ni namna gani au ni jinsi gani anaweza kufanya ufugaji huu wa bata mzinga. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha mwanamke wa leo kwa manufaa zaidi.
Kwa jina naitwa Masudi Joseph, ni msaidizi wa dada Halima kwa upande wa ufugaji wa bata mzinga na kuku. Niliamua kuchagua kazi hii ya ufugaji kwa sababu ni kazi ambayo iko ndani ya damu yangu na tangia utoto wangu nilikuwa naipenda hii kazi. Kwa hiyo nikaamua kufuga kuku na bata mzinga. Bata mzinga anataga mayai 15 mpaka 18 na bata mzinga anatamia mayai siku 28 na anatotoa vifaranga. Vifaranga anapototoa vifaranga, tunachukua vifaranga vile tunaviweka kwenye boksi. Vile vifaranga vinaanza kula baada ya siku hiyo hiyo moja mpaka vinapoendelea kukua. Kifaranga kinakaa kwenye boksi, na boksi linakuwa na taa. Lile taa linasaidia joto. Kifaranga kinakaa kwenye boksi wiki mbili. Baada ya wiki mbili tunahamisha, kinaingia kwenye banda kubwa, banda la vifaranga. Kinapotimiza miezi mitatu au mwezi mmoja, miezi miwili mpaka mitatu, kinahamia kwenye kuku. Kwa sababu tunaangalia kwamba tukiweka kwenye bata mzinga wakubwa wanakuwa wanawadonoa na wanawapanda. Kwa hiyo tunaona kwamba ni rahisi sana kuwaingiza kwenye kuku waweze kufanya nini? Kukaa kwenye kuku ili waweze kukua vizuri. Na bata ambaye ni kifaranga kuanzia siku moja mpaka miezi 6, bata anaanza kutaga akiwa na miezi 6 mpaka miezi 7. Kwa hiyo ukuaji wa bata unakuwa ndio hivyo, na dume anaanza kupanda akiwa na miezi 7 mpaka kuendelea, mpaka anapotimiza mwaka. Bata anapotimiza mwaka au anapotimiza miezi 8, basi ni muda mzuri sana wa kutafuta soko na kuanza kuwauza. Kwanza tunaanza kuuza vifaranga wakiwa na siku moja, wiki, wiki tatu mpaka kuendelea. Lakini soko letu kubwa sana ambalo mpaka saizi tunajishughulisha nalo ni kuuza vifaranga na mayai, maana wateja wengi sana wanapenda vifaranga. Changamoto ambazo tunakutana nazo hapa shamba na katika mazingira haya ya ufugaji ni changamoto labda mvua imenyesha. Mvua ikinyesha tunapata changamoto kubwa sana, maana kifaranga cha bata mzinga ni tofauti na kifaranga cha kuku. Kifaranga cha kuku kinaweza kuhimili baridi, lakini kifaranga cha bata mzinga ni vigumu sana. Kwa hiyo unakuta labda ukiwa navyo vingi, nafasi inakuwa ni ndogo, labda boksi ni chache za kuhifadhia hivyo vifaranga, kwa hiyo unakuta vinakufa sana. Na changamoto nyingine ambayo tunayo ni vicheche. Vicheche ni wengi hapa sana. Kwa hiyo vicheche unakuta wanashambulia vifaranga, wanaua vifaranga. Kama hivi labda vifaranga ukifungulia vinaenda nje kuota jua, vingine unakuta vinaenda kwenye kichaka, kwa hiyo vinapambana na hiyo changamoto. Na changamoto nyingine ambayo tunayo hapa ni magonjwa. Nafikiri kwamba katika ukiwa unafuga mnyama yoyote lazima atapata hayo maradhi, na niseme kwamba hata kuku anaugua. Kwa hiyo kama kuku anaugua, bata akiugua ni kama kuku. Lakini sisi hapa tuna dawa zetu ambazo tunazitumia mwanzoni kabisa kifaranga anapototolewa. Kwa hiyo tuna dawa ambazo tunazitumia za kinga. Kwa hiyo magonjwa unakuta ni kidogo sana. Magonjwa labda yamelipuka, unakuta ni mafua ambayo yanakuja. Na hayo mafua yanalipuka kutokana na hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa. Katika ufugaji, manufaa ambayo nimeyapata kwa muda ambao nimekaa hapa kwa dada Halima, nimeweza kufanya kitu ambacho ni kumbukumbu ya milele. Nimeweza kujenga nyumba kupitia hawa bata. Kwa hiyo naona kwamba ni kazi nzuri sana ambayo naweza kuifanya na baadaye nikawa na nafasi kubwa zaidi. Vijana ninawashauri vijana ambao wako mitaani hawana kazi, kazi zipo nyingi za kufanya. Unaweza kwa kijana ambaye yuko mitaani namshauri kwamba kama kuna eneo dogo, sio kwamba mpaka ufuge bata labda 100 au 70, na sio mpaka uwe na eneo kama hili la Dada Halima. Unaweza kuwa na eneo ndogo na ukawa unafuga bata. Unaweza kuanzia hata bata wawili, dume na jike, ukafika kwenye malengo yako mazuri tu. Na kazi zipo zingine, labda Tanzania yetu imebarikiwa, tuna viwanda. Kwao tunaweza kufanya kazi ndani ya hivyo viwanda, tukafanya nini? Tukapata njia mbadala ya kufanya nini, ya kuweza kujikimu mahitaji.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama unavyojionea nyuma yangu hapa nimezungukwa na bata mzinga. Na leo ndio ilikuwa mada yetu kuu ya leo, tulikuwa tukiongelea hawa bata mzinga. Hatuna la ziada katika kipindi hiki cha mwanamke wa leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea vya IBN TV Africa. Asante na kwaheri.